Hali Nairobi iliamkia janga, huku uwanja wake mkubwa zaidi ukikumbwa na haya. Ni makali ya moto yaliyowacha wengi vinywa wazi, kila mmoja akitarajiwa kutekeleza wajibu wake angalau kutuliza hali. Kwa upande wa serikali, juhudi zote zinafanywa kuona kuwa hali inarejea kawaida, kulingana na waziri wa uchukuzi Mhandisi Michael Kamau ambaye alizuru uwanja huo.
At the moment, we've closed the Jomo Kenyatta International Airport. There is no departure and there is no arrivals. All aircrafts have been diverted to other airports.
Majira ya asubuhi, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa miongoni mwa wale waliofika kwenye uwanja huu kutathmini hali. Alizuru maeneo yaliyoathirika na kisha akaondoka na kuhudhuria hafla ya michezo ya wanajeshi Afrika Mashariki, ambapo alitoa kauli yake kuhusu kisa hicho cha uwanja wa JKIA.
To thank the Kenya Defence Forces and indeed all our emergency services for their speedy response to the incident, and at the same time take this opportunity to assure all that we are working with speed to ensure that services are resumed as soon as possible.
Kudhibiti moto huu ilibidi kufanya kila juhudi, na hata wakati mmoja wakilazimika kutumia ndoo angaa kuzima moto huu.
This airport was designed in 1974, so access, and the fire was in a very interior position, and not everybody can access that particular area. So access to that area, it was in a very central area. If you know the airport, it was at the immigration area where actually the immigration people are met. So it's almost at the core, it's at the central building. So access was a bit difficult.
Kwa sasa sekta kadhaa zimebakia kukadiria hasara iliyotokea asubuhi ya leo, na japo bado ni mapema kutoa tathmini kamili ya uharibifu huo, kilicho wazi ni kuwa itachukua muda kurejea katika hali ya kawaida. Anne Mawathe, Citizen Nipashe.